Madaktari wa ubongo ama neurosurgeon wana take care of the encasement. Ukipata umewaanguka na pikipiki, umebondeka, mfupa wako huu, the skull, ikipasuka pasuka, sisi hatuitwi na hatuwezi tukakuja tukaguza. Tunaguza tu kama hapa hivi, zinaitwa frontal eminences, zikiwa zimebondeka itakuwa yetu, na kama imeingia kwa ubongo utabidi kwanza utibiwe na daktari wa akili, ukuje normal ndio tuweze tukuje turekebishe. Ukiwa umepasuka mahali hapa kwa pua, kuna daktari wa pua, sijui kama mko na habari, anaitwaje huyo daktari? ENT surgeon, si ndio? So sisi tutatengeneza tu mfupa, lakini the channel and everything else they will take care themselves. Kuna hii kitu ikikatwa inaitwaje this? Yeah? The earlobe. Inaitwa pinna, the earlobe. Ikikatwa hivi, mnatarajia nani atahusika nayo? ENT. Sasa kwenu sasa kutoka leo si ENT. These are maxillofacial surgeons. ENT ni ndani, wako na shughuli yao iko ndani, lakini nje, these ones that belongs to the outside belongs to the dentists. Sawa sawa, leo mumeelewa. Mifupa ya macho, nani ako na interest kwa macho? Anaitwaje? Aya, wacha niwafunze leo. Kuna watu wawili wako na interest na macho. Mmoja mumeshout wengi, optician. Nani anaweza niambia kazi ya optician ni gani? Nani anaweza kuwa anajua kazi ya optician ni nani? Eh? Ni miwani. Optician ni miwani. Hawahusiki na sight. Hawahusiki na sight. Nani anahusika na sight? Macho. Nani anahusika na macho? Very good. Ophthalmologist. Ophthalmologist, wacha niulize, optician ni daktari? Eh? Optician si daktari. Sawa sawa. Ni technicians. As in wanasomea optics, vitu zinaitwa optics. So huyo ni optician. Anaweza kuwa daktari mwenye ameenda hiyo njia na kuweza kukupimia miwani. Ophthalmologist anaweza kukupimia miwani pia, kwa sababu katika masomo yao wanaweza kuwapatia hilo somo. Basi tumekuja tumepata mtu amevunjika mifupa ya kusurround macho. Ukishika macho yako hivi, si kuna mifupa juu na chini? Mifupa haya yakivunjika na macho iingie ndani chumbulyu, nani atahusika nayo? Very good. It is the dentist. Wakihusika na ophthalmologist. Ndio nisiweze kudunga macho ya mgonjwa, ninatumanisha kwanza kwa daktari wa macho. Tafadhali niangalilie hilo jicho kama bado inafanya nini, inaona. Anaenda wanafungua ikiwa imevimba na uvimbe. Wanafungua, wanaona, wanasema bado anaona. Unaona? Wanaona, wanaweka na mulika na equipment zao, wanapata jicho bado inafanya nini? Inaona, lakini imefanya nini? Imesink. Inaitwa the wall, the floor of the orbit imecrack kwa sababu ya ile force. Basi wanasema jicho bado iko inafanya kazi. Basi tunaenda tunaweka kitu inaitwa mesh, tunarudisha jicho tukichunga sana tusiweze kuharibu, kwa sababu tuliambiwa inafanya nini? Inaona. Na kama bado haioni na imesink sana, imeharibika beyond, wanafanya kutoa, inaitwa evisceration. Hizo ni masomo za detailed ambazo haziwezi zikatusaidia kwa sasa, lakini inatusaidia kujua ya kwamba daktari wa meno si daktari wa meno peke yake, na si daktari wa meno wa kung'oa. Kung'oa tunang'oa because imekuwa beyond restoration. Tunang'oa na uchungu sana kwa sababu umepoteza part of your body, au kuwa unahitajika ya kwamba uweze kupoteza. Ni kama vile umepoteza mguu wako. So msione kana kwamba madaktari wa meno wanafurahi tu kuja kung'oa. Tunadunga tu na tunasema ngoja 15 minutes, tunafunga, tunakuja tunang'oa. It is because of your neglect and partly because dental treatment is very expensive.
Watu wengi hawawezi waka afford the treatment ya dental. Kufanya referral root canal treatment ina cost up to 3500 jino moja. Ukienda private practice it is up to 14,000 per one tooth. So mtu anaona na kung'oa referral ni 500 shillings, kung'oa elsewhere ni shilingi 200. So mtu anaona 3,200 toa. So wengine wanasema hata ikiwa sealed, ikifanyiwa root canal bado itakuja kuuma. That is another myth yenye ninataka kudispel na kutoa kwenu ya kwamba sio ya kwamba daktari alitibu hilo jino na bado itauma. Your neglect, yani kutojali kwako usafi wa mdomo inafanya hiyo jino iharibike bado. Tukisha fill, tutoe uchafu na tuweke hiyo material filling, unahitajika kuchunga meno, uendelee kusafisha na kuutunza kwa hali ya juu, kwa sababu yale chenye ili cause caries itarudi kukula tu, ile jino tu bado iko ndani ya mdomo. So si ati madaktari wana feel na bado inauma, ni wewe ujeweza kutunza meno yako, na filling haitakaa ndani ya mdomo yako miaka zote. At some point it will fail because the material yenye tunatumia si exactly the same na ya meno. So kuna kitu inaitwa gap, a gap ita form in between, itatokana kwa material na kwa the tooth. So bacteria inaingia ndani, so unapata kitu inaitwa secondary caries na inaanza kuuma tena, na ulifiliwa 10 years ago, 7 years ago, hata ukumbuki zingine, na inaanza kufail, inaanza ku break na ku crack, unatoa, alafu unaanza kusambaza sasa this information ya kwamba hata haiwork, niliwekewa, nilifiliwa, but it's not doing what? It's not working. So kuna vile tunahitajika kufollow up on our treatment na kujali hali ya afya zetu. Afya ya mdomo ikineglectiwa inaonyesha ya kwamba pia na wewe umejineglect sana. Na ninashukuru sana presenters wote ambao wamepresent before us. Nimeona wako na mpangilio mwema wa meno. Ninatazama sana unapoongea pamoja nami, ninaangalia sana your oral hygiene. Na nikipata your oral hygiene iko sawa, ninajua hata mawazo yako na mipangilio yako umejipanga sawa sawa. Ni sehemu ndogo ya mwili, lakini ni sehemu muhimu yenye ukiweza kutunza hata mwili hii kubwa utaweza kuitunza.